Itakuwa ni makosa sana endapo sitaweza kuwashukuru kwa ile support ambayo mnazidi kunionyesha wapenzi watazamaji kuja kwa hichi kituo changu. Kile ambacho nawaomba, please continue subscribing, continue sharing our contents, continue supporting please this channel to grow. Karibu tuweze kusonga mbele kwa sababu hichi ndicho kituo pekee ambacho kinakupasha na kukuelezea yale ambayo yanatendeka katika taifa letu la Kenya kwa lugha ya Kiswahili. I think nimeweza kuwaeleza William Ruto ni mtu wa sambuli ipi kila siku, na nina imani kwamba hata Mwenyezi Mungu anajua kwamba nimeweza kueleza William Ruto ni mtu wa sambuli ipi. William Ruto ni mtu ambaye anaeneza propaganda ili kuweza kunyamazisha wale ambao wanapingana na yeye kisiasa. William Ruto anaeneza na kutumia propaganda. Tulimuona kipindi kimoja anasema eti kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kukopa madeni mengi, asifu yeye hakukuwa kwa hiyo serikali kama deputy president. Ni mtu ambaye ni mkora. Nitawapunguzia ushuru, nitawapea kazi, hakuna. Ni mtu ambaye anajua kucheza na akili za wananchi, but niko hapa kuweza kuhakikisha kwamba ninawafafanulia kile ambacho anawadanganya. Ni mtu ambaye anaongea akirudi nyuma, anatumia saikolojia ya kurudi nyuma, sio ya kwenda mbele, saikolojia ya kurudi nyuma. Unajua kwa lugha ya kitaalamu ya Kiswahili, saikolojia ya kurudi nyuma, nikiweza kuangalia hapa kwenye dictionary yangu, psychology ya kurudi nyuma inaniambia kwamba saikolojia ya kurudi nyuma ni ile saikolojia ambayo unapata kwamba mtu anasema kwamba atakifanya kitu fulani, lakini hicho kitu hakifanyi, anafanya kinyume na yale ambayo aliweza kuyasema. Unanielewa wapenzi watazamaji? Hiyo ndio inaitwa psychology ya kurudi nyuma. Kwa lugha ya Kiswahili wanasema kwamba saikolojia ya kurudi nyuma ni mbinu inayohusisha uthibitisho wa imani au tabia ambayo ni kinyume na ile inayotakikana, kwa kutarajia kuwa mbinu hii itahimiza muhusika wa ushawishi kufanya kile ambacho kinatakikana. So hii ni saikolojia ya kurudi nyuma, wapenzi watazamaji. Ndio hiyo William Ruto huwa anatumia kila wakati kipindi ambapo anataka kuweza kuwasilisha ujumbe fulani kuelekea kwa wananchi na kuweza kuzima wale ambao wanapingana na yeye. Ninajaribu kusema nini wapenzi watazamaji? President Ruto amekuwa akisema kwamba hapata kuwepo na abduction katika serikali yake, hapata kuwepo na extrajudicial killings katika serikali yake, lakini si hayo yamekuwa yakifanyika. President Ruto amekuwa akisema kwamba hataongeza ushuru, lakini hilo si limekuwa likifanyika. President Ruto aliweza kusema hivi, katika serikali yake anataka a strong opposition leaders. Si yeye ndio mtu wa kwanza kuweza kuwanunua viongozi wa opposition, kuwapeleka ndani ya serikali ili kuweza kuzima mrengo wa upinzani. Hiyo ndio inaitwa saikolojia ya kurudi kwenda nyuma. Mtu anasema hili lakini analitenda kinyume na lile ambalo aliweza kusema. Mpaka jamani, nimeweza kuwatafutia maana ya saikolojia kurudi nyuma kutoka kwa kamusi. Ninamaanisha nini wapenzi watazamaji? Mnamo siku ya jana, siku ya Jumatatu, msemaji wa Ikulu, yani msemaji wa serikali, sio wa Ikulu. Unajua tuko na msemaji wa serikali na msemaji wa Ikulu. Msemaji wa serikali Isaac Mwaura alikuwa katika kituo cha TV47 hapa nchini akielezea kuhusu serikali. Bwana Isaac Mwaura akaweza kuzungumza Wakenya wakisikia kwamba katika serikali ya Bwana Ruto haijawahi abduct wananchi, haijawahi wateka nyara wananchi wale ambao wanapingana na serikali ya Bwana Ruto.
Na mimi nikakaa chini nikafikiria, nikauliza hivi kwenye akili zangu, is Isaac Mwaura, the government spokesperson, using his brains well? Isaac Mwaura anatumia akili zake vizuri kweli jamani? Hawa ndio viongozi ambao tunategemea kwa hili taifa waweze kuleta mabadiliko. Sote tunajua kwamba kipindi cha maandamano ya vijana wa Gen Z wengi waliweza kukamatwa. Anyway, wacha nikusomee kile ambacho Isaac Mwaura aliweza kukizungumza ndiposa tuweze kujadili kwa undani. Isaac Mwaura aliweza kusema hivi: I cannot confirm whether these things happened, and if they did, I think any action will be taken to remedy such situation, Isaac Mwaura clarified. Hiyo ni baada ya kuweza kuulizwa aweze kueleza mbona serikali inawateka nyara wale ambao wanapingana na serikali. Akaweza kusema siwezi nikahakikisha kwamba vitu hivi vya kuwateka nyara wananchi vimewahi tendeka chini ya utawala wa Bwana William Ruto. Eti endapo vitendo kama hivyo viliweza kutendeka, ninaomba kwamba hatua ya haraka iweze kuchukuliwa ndiposa visa hivyo vipunguzwe. Akaendelea hivi, I don't see the reason as to why at this point there should be such things as abductions by the police. For what reason? I don't want us to sound alarmist to say that there are no justifications of such cases. Na nielewa wapenzi watazamaji. Akaweza kuwaomba wale wazazi ambao maybe watoto wao waliweza kukamatwa eti kwamba waripoti kwenye vituo vya polisi. Isaac Mwaura mwenye yuko na akili, mwenye amekula pesa za wananchi, mtozo wa ushuru, anasema hivi eti haoni sababu ya wananchi kuweza kutekwa nyara na serikali na maafisa wa polisi. Kwa sababu gani? Is Isaac Mwaura normal? Mbona ninasema kwamba is Isaac Mwaura normal, ladies and gentlemen? Kuna vijana wa Gen Z ambao waliweza kujitetea na kuamuka asubuhi na mapema kuenda kuandamana kupingana na utawala wa Bwana Ruto kukua udikteta hapa nchini, kupingana na utawala wa Bwana Ruto kuongeza ushuru mkubwa hapa nchini, kupingana na utawala wa Bwana Ruto kuendeleza corruption, kupingana na utawala wa Bwana Ruto kuendelea kukopa madeni mengi, kuomba utawala wa Bwana Ruto kuweza kukagua madeni ya Kenya. Lakini vijana wale walipoweza kuamuka kwenda kuzungumza, walikamatwa, walitekwa nyara. Magari yenye hayana number plate yanakuja yanafunika, yanawachukua. Do you remember Kasmuel aliweza kukamatwa, akachukuliwa kwa msitu, akaulizwa maswali, who sponsors the Gen Z protest? Do you remember Gabriel Oguda aliweza kukamatwa? Kama sio wananchi kupiga kamsa, Gabriel Oguda hangeweza kuachiliwa. Serikali inasema kwamba there is no abduction, kipindi ambapo wiki jana President wa University of Nairobi mwenye anaitwa nani? Wacha nikuangalilia hapa, mwenye anaitwa hivi Rocha Madzayo aliweza kusema kwamba endapo serikali haitaweza kuondoa mfumo mpya wa kuweza kuwapea wanafunzi uthamini ama uthamini wa elimu ya vyuo vikuu, yani government student scholarship, wataweza kuandamana. Rocha Madzayo akasema kwamba wameweza kupea serikali makataa ya wiki 2 waweze kuondoa huo mfumo mpya wa elimu, lakini serikali kwa sababu iko na kiburi haitaki kushughulikia yale ambayo wanafunzi walikuwa wanataka. Rocha Madzayo akatekwa nyara, hadi wa leo hajajulikana aliko, na gari ambayo iliweza kumchukua Ni Prado, inaitwa nini? Hizi gari za kuteka nyara zinaitwaje? Ni Prado ama nini? Hizi gari ambazo hao watekaji nyara maafisa wa polisi wanatembelea. Alafu Isaac Mwaura mwenye yuko normal anatuambia kwamba hakuna abductions katika taifa la Kenya. Huyu sasa ndiye anazungumza kwa niaba ya serikali. Please continue taking notes. Continue taking notes. Kwa sababu nowadays we are in a digital era. Kitu kinaweza kikafanyika Kenya, mtu mwenye yuko Amerika, mwenye anafuatilia kituo hichi anakijua. Ni mara ngapi tumekuwa tukiwaambia kwamba there are abductions hapa nchini? Mara nyingi. Kuna huyu mwanahabari anaitwa nani yule? Kuna mwanahabari mwenye aliweza kutekwa juzi na DCI, watu wakapiga kamsa akaachiliwa. Alafu serikali inasema kwamba huyu mwanahabari mwenye alikuwa anaitwa Macharia, mwenye anaitwa Macharia Gaitho aliweza kukamatwa kwa kuweza kucriticize serikali ya Kenya kwanza. Alafu serikali inasema kwamba there is no abductions. Sasa hivi kitu inaweza ikatendeka hapa Nairobi, mtu mwenye yuko Kisii, Mombasa anakijua. Alafu serikali inasema kwamba there is no abductions. Please, hii ni serikali ya kuongea na inafanya kinyume yale ambayo wameweza kuongea. God bless you. See you in the next video. Please continue taking notes. Continue taking enough notes so that come 2027 unajua cha kufanya. Mr. Eagle Ezra ndilo jina langu. See you in the next video.